Yeza, ni aje ankali. I hope you good kokote ambako unaponisikiliza na tumetegeana sikio vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba Diamond Platnumz CEO kutokea pale Wasafi TV na Wasafi Radio, CEO kutokea Wasafi Classic Baby, hapa namaanisha lebo ya muziki, au sio bwana? Sasa Diamond Platnumz tayari yuko nchini Marekani na ameendelea na baadhi ya show tumeona ameshapiga huko nchini Marekani. Sasa hii inaweza ikawa ni malipo ya hizi show, itakuwa ni show zimelipa ama ni aje au ni mtonyo wake tu ambao alikuwa nao kwenye account akaamua kudraw na akaanza kufanya hii shopping. Sasa unaambia kwamba Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram today ametujuza kwamba ameweza kufanya shopping ya kununua saa huko nchini Marekani, na Diamond Platnumz ameweza kununua saa ya milioni 69, na hizo ni madolari tu. Sasa amepata picha kwamba Diamond Platnumz ameweza kumwaga pesa ndefu sana kwa ajili ya saa tu na vitu kama hizo. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutujuza na aliweza kuziweka hizo video huko Insta story, na akatuambia kwamba tayari jamani, zile show ambazo nimezifanya malipo yake ni haya. Sasa na mimi naamua tena kwenda kununua saa kwa ajili tu ya kwamba labda iwe kumbukumbu yangu katika maisha yangu, sababu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wameweza kufanya show na show zimekuwa zimelipa. Kwa hiyo akaamua kumega kidogo kile ambacho amekipata katika hizo show ambazo ziko huko nchini Marekani, na ameenda kununua hiyo saa. Yeye mwenyewe hajathibitisha kwamba huo mtonyo ambao ameenda kununua hiyo saa ni mtonyo wa hizo show au ni aje ni aje. Ni mimi tu Mswahili nimeamua kujiongeza na fikra zangu zimezidi kwenda mbali, nimeona hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana aliingia katika moja ya duka ambalo liko huko nchini Marekani, na hilo duka linajihusisha na masuala ya uuzaji wa saa. Kwa hiyo alipofika pale bwana akaangalia saa, ila kuna saa ambayo yeye aliipenda na akasema kwamba hisani bei gani? Akatajiwa bwana hisani milioni 69 za Kitanzania. Yani ukichange hiyo hela Kitanzania ndio unapata hiyo hesabu ya milioni 69. Sasa Diamond Platnumz ameweza kununua hiyo saa ya thamani ya milioni 69 huko nchini Marekani. Mtuzitazame hizo video clip ambapo Diamond alikuwa katika hilo duka akifanya hiyo shopping ya kununua hiyo saa. Hizi hapa.
Acheni kuvaa feki watoto.
Sasa hiyo ndo video clip ambayo Diamond Platnumz ambaye aliweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba maraia ndugu zangu wa Bongo, niko zangu Marekani na tayari imeenda kununua bwana kidonda. Sisi watoto wa mjini tunaitaga vidonda, saa ikiwa kali tunaita kidonda, au sio bwana? Kwa hiyo tayari bwana Diamond Platnumz ameweza kununua saa ya milioni 69, yani kidonda cha milioni 69. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Shara za nguvu kwa Bigi kwa kitu ambacho ameweza kukifanya kwa kununua saa kama hiyo. Lakini pia unaona kabisa ni msanii ambaye anaweza kuonesha mafanikio yake ambayo anayo, kwa sababu kununua saa ya milioni 69 mzee wangu sio kitu cha kimchezo mchezo, sio kitu cha kimasiara. Na kama ulivyomsikia kuna kauli yake ambayo Diamond ameweza kuzungumza katika moja ya video clip ambazo zimeweza kupita katika screen yako, akisema kwamba sisi hatuvai feki bwana. Na kwa hiyo mshikaji ameamua kujitutumua, ameamua kujinyima, kujibana, akasema bwana lazima mimi ninunue saa. Kwa nini wavae kina Davido tu kina Wizkid, mimi ni nani kwamba nisivae, au sio? Kwa hiyo bwana Diamond Platnumz ameweza kununua saa ya milioni 69 akiwa zake huko nchini Marekani, nchi yenye maandishi matatu USA. Na msikilizaji, una lipi la kuniambia kuhusiana na mzigo ambao Biggie ameweza kununua nchini Marekani? Drop your comment. Una lipi la kuniambia kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz na kusema kwamba sisi hatuvai feki? Alisema waambie watoto sisi hatuvai feki bwana. Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote huwaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC. Ni sauti ya Batibovu, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini inakuwa viadi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuyapata yale majanja yote. Tunasemaje? Ni Vida Mswazi, mtu ninayevaa saa milioni 69 hapa mkononi. Good day.